Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Uongozi wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans kupitia kwa mwenyekiti wake Dr. Mshindo Msolla jana kwa kushirikiana na kamati ya utendaji kwa pamoja walimtangaza ndugu Hassan Bumbuli kuwa afisa habari na mawasiliano kuanzia siku ya jana tarehe 19 mwezi wa 9 mwaka 2019. Aidha, mwenyekiti Dr. Msolla na kamati ya utendaji wanamtangaza ndugu Antonio Nugaz rasmi kuwa afisa uhamasishaji ndani ya klabu ya soka ya Yanga. Taarifa hizi zilitolewa mapema hapo jana baada ya mchakato wa kuwapata watu hawa kukamilika, na ndipo uongozi wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans ukaja hadharani na kuweza kuwatangaza wateule hawa. Sasa afisa habari wa klabu ya soka ya Simba Haji Sunday Manara yeye aliibuka pamoja na kuweza kumpongeza Antonio Nugaz ambaye yeye ni mtangazaji wa kituo cha redio cha Clouds FM na kumpongeza kwa kuchaguliwa kwenye nafasi hiyo. Na kama utakumbuka, Nugaz na Manara wamefanya kazi sana kwenye kituo hicho katika ile kudraft matangazo mbalimbali ya klabu ya soka ya Simba hasa msimu uliopita yale yaliyokuwa yakiruka kwenye kituo cha Clouds FM kuhamasisha wasikilizaji waweze kufika kwenye mechi za Simba hasa msimu uliopita ambapo Simba ilikuwa ikifanya vizuri kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo Nugaz na Manara walikuwa wakifahamiana vizuri. Kwa hiyo Manara alitumia nafasi hiyo ama fursa hiyo kumpongeza ndugu yake huyo Antonio Nugaz kwa kuweza kuchaguliwa kuwa afisa uhamasishaji ndani ya klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Lakini pia Manara kwenye meseji hiyo aliyotuma kwenye Instagram aliweza kumlipua Jimmy Kindoki ambaye na yeye alikuwa ameomba nafasi moja kati ya hiyo ambayo ni afisa habari na mawasiliano ama afisa uhamasishaji ndani ya klabu ya soka ya Yanga, nafasi ambayo ameweza kuikosa baada ya Bumbuli kuweza kuteuliwa pamoja na Antonio Nugaz kuweza kuteuliwa katika nafasi hiyo. Utakumbuka kuwa wakati Kindoki akiwasilisha maombi yake kwenye klabu ya soka ya Yanga alianza kutuma vijembe kama hivi unavyoweza kuviona hapa kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuanza kumponda Haji Sunday Manara kwenye mambo mbalimbali ambayo Haji alikuwa akiyafanya. Kwa hiyo Manara aliweza kumlipua Kindoki na kusema kwamba kuniponda mimi ama kunitaja mimi kila siku ndio ulidhani kwamba utapewa nafasi ya kuweza kuwa afisa uhamasishaji ama afisa habari na mawasiliano ndani ya Yanga, lakini lo, umekosa nafasi hiyo. Dela Boss ni mmoja tu ndani ya Tanzania. Kwa hiyo alimaanisha kwamba Yanga walikuwa wakitafuta afisa habari na mawasiliano pamoja na afisa uhamasishaji, lakini hawakuwa wakitafuta mtu wa kuweza kubishana na Haji Manara ama kupondana na Haji Manara ama kuchafuana na Haji Sunday Manara. Kwa hiyo kilichofanywa na Kindoki ilionyesha kwamba dhahiri asingeweza kazi hiyo, kwa sababu kwenye hatua za awali tu baada ya kuwasilisha maombi alianza kubishana na kuwa against Haji Sunday Manara, kitu ambacho kilipelekea viongozi wake kuweza kutizama kwa mlengo wa mbali zaidi kwamba mtu huyu angekuja kubishana na Haji Manara na sio kufanya kazi ambayo ilimtaka aweze kuifanya ndani ya klabu ya soka ya Yanga. Hichi kitu kikapelekea kabisa Jimmy Kindoki kuweza kukosa nafasi hiyo ndani ya klabu ya soka ya Yanga. Hichi ndicho alichokiandika Haji Sunday Manara na ndicho alichokihisi kimemkosesha nafasi Jimmy Kindoki, kwa sababu Yanga haikuwa ikihitaji mtu wa kubishana na Haji Manara. Kama tulivyowahi kusema hapo awali, Haji Manara ni mmoja tu. Kwa hiyo Yanga hawakuhitaji kuwa na Haji Manara wao, bali walihitaji kuwa na afisa habari na mawasiliano na mwingine afisa habari na uhamasishaji. Pia Manara ameweza kuwapongeza Yanga kwa kuchukua hatua kama hizi, kuwa na mtu ambaye anaweza kuhamasisha kwenye game zao. Utakumbuka baada ya Dismas Ten kuweza kuachia ngazi takriban miezi 6 iliyopita, kiti hicho kimekuwa wazi na kilikuwa hakina afisa habari na mawasiliano. Kwa mpira wa kibongo kidogo inakuwa ni changamoto kwa timu kujiendesha bila afisa habari na mawasiliano ama mtu wa kuhamasisha mechi zile na mashabiki waweze kujitokeza kwa wingi. Kwa hiyo ni kitu ambacho Manara amechukua muda wake kuwapongeza Yanga na kumpongeza wale wateule ambaye ni Bwana Bumbuli pamoja na Antonio Nugaz ambao wote wameweza kuteuliwa katika nafasi hizo mpya na wataanza kuitumikia Yanga hivi karibuni. Na kama Antonio Nugaz ulifanikiwa kumsikia jana, alisema kwamba harakati zote sasa ama silaha zote wanazielekeza kwenye mechi ya marudiano dhidi ya Zesco United itakayopigwa kule Ndola nchini Zambia. Kwa hiyo amehamasisha wanayanga magari yapo, kila usafiri upo ili waweze kujitokeza kwa wingi kuelekea Ndola kule nchini Zambia ili hatimaye waweze kwenda kupindua meza katika mchezo wa marudiano dhidi ya Zesco United utakaopigwa wiki inayofuata kule nchini Zambia, au sio? Wewe una comment gani kwenye uteuzi huu wa Bwana Bumbuli pamoja na Antonio Nugaz katika nafasi ya afisa habari na mawasiliano pamoja na afisa mhamasishaji ndani ya klabu ya soka ya Yanga? Wewe una maoni gani kuhusu uteuzi huu uliofanyika ndani ya klabu ya soka ya Yanga? Huyu ndo Bwana Bumbuli ambaye atakuwa afisa habari na mawasiliano ndani ya Yanga, au sio? Pia unamzungumziaje Jimmy Kindoki pamoja na kampeni zote alizopiga Instagram na kuweza kumtukana Haji Sunday Manara, lakini nafasi hii amekosa nafasi hii kwenye klabu hiyo ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, au sio? Niachie comment yako hapo chini kuhusu habari hii ambayo nimeweza kukusogezea, alafu mimi nitapita nayo, alafu tutaona jinsi ambavyo mambo yanaweza kuwa kuelekea harakati mbalimbali ama habari mbalimbali za michezo hapa nchini Tanzania, au sio? Mimi sina la ziada, nimeona nikusogezea habari hii ambayo Haji Sunday Manara ametrend kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya kuamua kumlipua Jimmy Kindoki kuhusiana na kukosa ile nafasi ya kuwa afisa habari na mawasiliano ndani ya Yanga, au sio? Mwisho na kuacha na video hii ambayo itakufundisha kitu chochote kwenye maisha yako. Angalia hii video kwa ufupi. Siwe mwepesi sana kujaji watu mwanzoni wanapoanza harakati yoyote kwenye maisha, au sio? Mimi naitwa Azar Ali. Hii ni Azarsports. Muchas gracias.